Toka katika mkoa wa Arusha, maeneo ya Njiro, mtazamaji, mimi ni Miss Malio. Ninakushukuru sana kwa kuendelea kuwa mdau mzuri wa chaneli yako pendwa ya NYTV. Tumekuwa tukikuletea habari na matukio mbalimbali kutoka ndani na nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Nikushukuru sana kwa kuwa bado umeendelea kutufuatilia. Mtazamaji, tuko hapa katika kanisa la International Pentecost Holiness Church. Kanisa hili liko chini ya mchungaji Jonas Michael, Dr. Jonas Michael ambaye anamtumikia Mungu hapa maeneo ya Njiro. Ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amekuwa akimtumia kwa namna ya kipekee sana. Anayo mambo mengi sana ambayo bila shaka wewe ambaye unatufuatilia popote mtazamaji utajifunza mengi kupitia mtumishi wa Mungu huyu. Mungu amezungumza naye kwa namna ya upekee kupitia malaika mara kadha wa kadha, lakini pia Yesu mwenyewe amekuwa akisema naye mara kadha wa kadha na kupitia huduma yake. Lakini pia kuna maelekezo mengi ambayo amekuwa akipewa na Mungu kupitia huduma yake hii. Yapo mambo mengi ambayo mtazamaji wewe ambaye unatufuatilia popote yatakutia moyo na utatamani kuendelea kujifunza kupitia kwenye watumishi wa Mungu hawa ambao Mungu ameendelea kuwatumia katika huduma na kazi hii ambayo amewaitia. Karibu sana mtazamaji, ufuatilie mtumishi wa Mungu na shuhuda hizi na matendo makuu ambayo Mungu amekuwa akitenda katika huduma yake. Mtazamaji, tayari tumekwisha kufika nyumbani. Kama ambavyo nimekuambia, leo tumemtembelea mtumishi wa Mungu Mchungaji Jonas Michael. Yeye anamtumikia Mungu hapa Arusha katika maeneo ya Njiro, kanisa la International Pentecost Holiness. Tutasikia kutoka kwake, tutatamani kufahamu, yamkini wewe ni mara ya kwanza kumuona au kumsikia, tutatamani kumfahamu Dr. Jonas ni nani, kula alikotoka, maisha yake, lakini pia tutafahamu maisha yake ya utumishi, namna ambavyo ametembea na Mungu katika maisha yake ya utumishi mpaka hapa alipo leo. Karibu tufuatane sote. Bwana asifiwe mchungaji.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Shikamoo.
Marahaba, mnaendeleaje?
Mungu ni mwema. Hongera kwa utumishi.
Asante sana, tunamshukuru Mungu amekuwa mwema na tupigania. Na mimi nimefurahi sana ujio wenu na jinsi ambavyo Mungu ameendelea kuwatumia. Maana mimi nimekuwa miongoni mwa mdau mkubwa wa NYTV na nimekuwa nikifuatilia. Hakika kazi yenu mnayofanya ni kubwa na imesikika ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo karibuni sana Arusha, na hapa tuko maeneo ya mtaa wa Irangau huku karibu na eneo la Njiro ndiko ambako tuko tunamtumikia Mungu. Karibuni sana, nimefurahi kuwaona.
Karibu, tunatamani kusikia sasa na mtazamaji anayekutazama sasa hivi amfahamu Dr. Jonas ni nani, kule ambako Mungu alikutoa katika maisha yako ya wokovu kabla hujaingia kwenye utumishi. Karibu.
Asante sana ndugu yangu msikilizaji. Swali ambalo nimeulizwa ni swali zuri ambalo ndio msingi wa mimi hasa kuweza kutembea na Mungu mpaka hapa tulipofika. Mimi kwanza ni mzaliwa wa Dodoma na nimezaliwa Dodoma, kijiji kinaitwa Mvumi Makulu, na nimekulia Dodoma, nimesomea shule za msingi Dodoma, sekondari nikasomea Dodoma mpaka nikamaliza, nikaenda chuo pia nikiwa Dodoma. Lakini kimsingi Bwana Yesu aliniokoa mwaka 95. Miongoni mwa watu ambao walipata neema ya kuokoka wakiwa bado wadogo sana ni mimi hapa, na miaka hiyo nilikuwa na kama miaka 12 ndio Bwana Yesu akawa ameniokoa nikiwa shule ya msingi darasa la 3. Kwa hiyo mkutano ulifanyika pale na aliyekuwa anahubiri alikuwa ni mama, alikuwa ni mwinjilisti mwanamke. Sasa ilinigusa sana ile injili, na baada ya kuiguswa basi nikaamua kumpa Yesu maisha yangu nikiwa na miaka 12, na nikiwa na miaka 13 tukaanza kulelewa namna ya kuanza kumhubiri Yesu Kristo na kulia maisha ya wokovu. Kwa hiyo mwaka 96 ndipo nikaanza kuhubiri nikiwa ndani ya shule ya msingi, naenda sekondari nikawa nahubiri sekondari, naenda chuoni ninahubiri.
Mpaka sasa mimi ni mhubiri wa Injili na Mungu ameniwezesha sasa, nimekuwa nikizunguka, nimekuwa karibia mabara yote nikihubiri na nimeenda nchi karibia 44 duniani, zaidi ya nchi 44, na pia nimehubiri zaidi ya majimbo 22 ya Marekani. Kwa karibia nusu ya Marekani nimekuwa nikihubiri mpaka sasa Bwana aliponipa kutulia, na sasa niendelee kumtumikia Mungu katika nchi yangu ya Tanzania. Kwa hiyo ndivyo nilivyookoka na ndivyo ambavyo nilipoanza kumtumikia Mungu.
Familia yenyewe walikuwa wameokoka kipindi hicho wameokoka?
Hapana, wakati mimi ninaokoka familia yangu walikuwa hawajaokoka, na ni neema tu ambayo ilinishukia mimi na Mungu akawa amenisimamisha mpaka sasa. Na kimsingi kwenye familia yangu mimi ndio mchungaji sasa ambaye ninamtumikia Mungu.
Kwa hiyo sasa kipindi hicho umeokoka ukiwa mdogo sana. Familia ilipokeaje unaleta kitu kipya na ukiwa bado mdogo, hawakuona kwamba labda unataka kupotoshwa na watu fulani?
Kimsingi ni palikuwa na vita, kwa sababu unajua ukishaokoka alafu ukajiunga makanisa ya wokovu, unatoka kwenye yale makanisa yetu ambayo tulitoka, ambayo background zetu, na palikuwa na vita kwa sababu familia wao walikuwa bado wako kwenye yale makanisa ambako mimi nilitoka, na lakini wakitaka kunirudisha nyuma, lakini sikukubali kurudi nyuma kwa sababu ya nguvu ile ya wokovu niliyokuwa imenishika. Nikaamua kukubaliana na matatizo na vita ambazo napitia na upinzani, lakini nisimwache Yesu. Kwa hiyo niliendelea mpaka baadaye wakaja kuelewa, na sasa hivi karibia familia nzima wameokoka na wanampenda Mungu sasa. Sasa wanaona matunda ya mimi kusimama katika wokovu. Kwa hiyo walikuwa hawajaokoka, waliinua vita na nini, lakini nilisimama na Mungu na sikukubali kurudi nyuma.
Sana, yaani umeokoka bado mdogo sana. Kwa hiyo sasa baada ya hapo maisha mpaka unakuja kuingia kwenye maisha ya ndoa.
Professional kwa fani yangu mimi ni mwalimu, na baada ya kuwa nimetoka sekondari nilienda kusoma chuo cha ualimu, na Mungu ameniwezesha nimekuwa mwalimu kwa miaka 17 na nimesimamia shule kama mkuu wa shule kama 4 tofauti hapa Tanzania, mpaka baadaye Mungu aliponiamua niache masomo na nikaamua sasa niingie kwenye huduma asilimia zote kamili. Lakini nilianza kwanza kwenye ualimu, na huko ndiko ambako baadaye nilikuja nikapata mke, na baada ya kupata mke tukafunga ndoa, na sasa Mungu ametujalia tuko na watoto watatu, na sasa tumekuwa kwenye ndoa miaka kama 17. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo niliweza kupata familia na mpaka sasa tuko pamoja.
Kipindi gani hasa sasa umekuja kuingia kwenye utumishi?
Kimsingi vipindi vyangu vya utumishi viko katika hatua niseme kama tatu. Hatua ya kwanza ni hatua ambayo baada ya kuwa nimeokoka nikawa tu ninahubiri kama mwinjilisti wa kanisa, lakini sikuwa katika viwango vile vya juu vya kutambulika na kufahamika. Na baadaye nikapitia nikawa mzee wa kanisa, na nikiwa mzee wa kanisa nikawa viongozi wa idara za vijana, baadaye huko naendelea kuhubiri. Hicho ni kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili ni mimi nilipotumika sasa kama mchungaji msaidizi. Maana nimekuwa mchungaji msaidizi kwa zaidi ya miaka 10. Na kipindi hicho ndipo
Kipindi hicho uko chini ya mchungaji nani?
nilikuwa chini ya mchungaji anaye alikuwa anilea, anaitwa mchungaji Anthony Ruhara wa kanisa la Tanzania Assemblies of God.
Hapa hapa Dar es Salaam. Au kwa
Ni Arusha. Ni hapa hapa Arusha. Lakini nimepitia wachungaji tofauti tofauti. Nimepitia wachungaji tofauti tofauti ambao wamenilea, lakini wa mwisho kabisa alikuwa ni yeye ambaye tumekaa naye kama mchungaji wake msaidizi kwa miaka zaidi ya 10 nikiwa namtumikia Mungu. Sasa hicho ni kipindi cha pili. Kipindi cha tatu ni hiki sasa ambacho mimi kama mhubiri ambaye ninazunguka duniani na maeneo mbalimbali na mhubiri Yesu Kristo. Hicho ni kipindi kingine ambacho nacho ndicho nakitumikia mpaka sasa.
mpaka kuja kufika hapa sasa tunatamani kufahamu namna ambavyo maisha ya utumishi mpaka unakuja kufikia hapa ulipofikia sasa hivi.
Nafikiri misingi mikubwa hasa mpaka kufika kwenye utumishi wa asilimia kamili, jambo la kwanza inahitaji kwanza kujitambua. Kujitambua ni hatua ya kwanza kabisa ambayo inakusaidia wewe kufikia kwenye lile lengo kubwa. Sasa mimi Mungu alianza kunijulisha kwamba ni nani, na alijua kwamba mimi ni mhubiri, na hata kote nilikopita, iwe ni shule za sekondari, wote wananifahamu tuliosoma nao kwamba mimi nilikuwa mhubiri. Kwa hiyo nilijitambua hivyo na nikawa najiandaa Kwa ajili ya sauti ya Mungu sasa ya kuniambia 100% niingie kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Hiyo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo watu wengi wanatamani kujua kwamba sasa nafanyaje huduma na nini, lakini jambo la kwanza ni kujitambua, kujua kwamba Mungu amekuita kwa ajili ya kitu gani. Lakini jambo la pili ni kusimama na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayekuita, Mungu ndiye aliyekuumba na Mungu ndiye ameweka kusudi ndani yako. Sasa yeye aliyeweka kile kitu ndani yako anatamani uwe karibu naye, uwe na ushirika wa karibu na yeye, ili baadaye kile akiivishe kile ambacho amekiweka ndani ya maisha yako. Sasa miongoni mwa kitu ambacho mimi kinisaidia ni kuwa karibu na Mungu. Ni nguzo kubwa ambayo imenisaidia kwenye huduma yangu. Namfahamu, si hadisiwi, sielezewi habari za Yesu, namjua, namfahamu, namuelewa, najua aliko nitoka. Lakini hatua ya tatu ya kukusaidia mpaka ufike kwenye huduma na utimilifu wa huduma ile Mungu ameweka au kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako, lazima ujenge maisha ya kuomba, kufunga na kuomba. Kwa sababu maisha ya kufunga na kuomba ni maisha yanayokuvuta wewe kuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo katika historia yangu toka nilipookoka, maisha yangu maombi ndio kipaumbele. Na nimekuwa na maombi ya muda mfupi, nimekuwa na maombi ya masafa marefu, nimekuwa na maombi ya kavu, nimekuwa na maombi ya masafa marefu mpaka mwaka mzima. Nilishawahi kumaliza mwaka mzima toka tarehe 1 Januari mpaka tarehe 31 Disemba. Ninafunga, ninaomba. Sasa kwenye hayo maombi yanakuvuta, yanakusogeza kuwa karibu na Mungu, na sasa ndipo utakapojua siri nyingi ambazo Mungu anazo kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya kitu kingine. Kwa hiyo nguvu ya kufunga na kuomba, kama unatamani kufika mbali, kama unatamani kumjua Mungu sana, hakikisha usiache hicho kitu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi kimekuwa kikinisaidia. Kwa nimekuwa na maombi ya masafa marefu. Hata mwaka huu toka nimeanza tarehe 1 niko kwenye mfungo mpaka sasa. Kwa hiyo sasa ni karibia miezi 5. Lakini kuna faida kubwa inayotokana na nguvu ya kufunga na kuomba. Nafikiri siku nyingine Mungu akitupa nafasi nitaweza kuelezea nini unapata unapokuwa kwenye nguvu ya kufunga na kuomba muda mrefu, masafa marefu, unakaa mbele za Bwana, ziko faida kubwa. Kwa hiyo ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne ambalo linaweza kusaidia, ambalo limenisaidia ni kujitahidi kuishi maisha matakatifu, kuishi maisha ya haki, maisha yanayompendeza Mungu, kuwa mbali na dhambi, kuwa mbali na uovu, vishawishi vingi, vita nyingi, mapambano makali, lakini jitahidi kuishi maisha matakatifu, kwa sababu utakatifu ndio nguzo ya kwanza itakayokusaidia wewe uwe karibu na Mungu. Mungu anawasaidia watakatifu wake. Kwa hiyo maisha matakatifu nayo pia imenisaidia mpaka kufika hapa. Lakini jambo la tano linalonisaidia mpaka kufikia kwenye utumishi huu ni kupitia kwenye mikono ya wachungaji sahihi, kupitia kwenye mikono ya walezi sahihi, kupitia kwenye mikono ya watu ambao wanakufahamu, wanakuelewa, wanajua ulichobeba, wanakutia moyo, wanakuombea, wanakusupport. Kwa hiyo wachungaji wote ambao mimi nimepita kwenye mikono yao, wote wamekuwa bora kwangu, wote wamekuwa msaada mkubwa kwangu, kwa sababu kile ambacho walinishauri, kile ambacho waliniwezesha, kile ambacho walinisapoti ni matokeo ya huyu Jonas ambaye sasa tunamuona. Kwa leo watu waweza kuona Jonas anazunguka na ndege, anaenda Uturuki, anaenda Denmark, anaenda Sweden. Jonas anapanda ndege, anaenda Oman, anaenda Pakistani. Nimefanya mikutano mingi Pakistani, nimezunguka karibia majimbo 7 ya Pakistani. Lakini kuna mchango mkubwa wa walezi wa kiroho ambao walisimama na mimi mpaka kuhakikisha kwamba hapa mimi nilipofika. Kwa hiyo nawashukuru sana wachungaji wote kama wanafuatilia ambao nimepitia kwenye mikono yao toka nilipokuwa Dodoma. Nimepitia kwa wachungaji wengi, akiwepo mchungaji mmoja anaitwa Nason Marebeto, yuko TAG Mvu Makulu, kuna wachungaji wa kina Chimwenda, kuna wakina Chikopole, ni wachungaji ambao nimepitia kwenye mikono yao. Lakini kuna mchungaji anaitwa Reverend Douglas Mosi, ni miongoni mwa mchungaji ambaye amenilea kwa kiwango kikubwa sana, na mchungaji Anthony Ruhala ambaye sasa nilivyokuja Arusha nikakaa naye kwa miaka mingi kabisa kwa ukaribu sana. Kwa hiyo wamenisaidia kufika hapa nilipofika. Kwa hiyo kama unataka kufika mbali, hakikisha una walezi. Hakikisha una walezi wazuri wanaokusaidia. Hiyo ni jambo la tano ambalo wameniuliza kwamba mpaka kufikia kwenye utumishi huu watakuvumilia mengi, watakusaidia mpaka kufika hapo. Lakini jambo la sita ni kuwa na kiu na shauku. Biblia inasema mtafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, Na haya mengine yote mtazidishiwa. Kiu namba 1 ambayo itakusaidia Mungu afurahi ni kumpa kipaumbele, ni kumtanguliza, ni kusikia, ni kuhakikisha kile anachokuambia, anachokusemesha unakifanya. Kwa hiyo jambo ambalo hili limenisaidia ni kiu ambayo nilikuwa nayo juu ya Mungu. Kwa mfano, kipindi fulani niko chuo cha ualimu. Nimesoma chuo kwa muda wa kutosha, chuo cha ualimu, na tulikuwa tunasomeshwa na serikali. Nimefanya mtihani wa moku, na mtihani wa moku mimi nilikuwa miongoni mwa watu namba 1, tuligongana watu 5. Sasa ilikuwa imebaki miezi miwili tufanye mtihani wa mwisho wa kumaliza chuo cha ualimu. Mungu akaniambia, acha masomo, nenda kakae kanisani. Kae tu kanisani uwe na mchungaji. Na hapo bado miezi kama miwili ufanye mtihani wa mwisho, maana moku tayari tumeshafanya. Sasa Mungu anakuambia acha masomo. Na ndio umeenda chuo, na kipindi hicho sisi tunasoma chuo tayari nimeshapangiwa na mkoa wa kwenda kufundisha kama mwalimu. Nilikuwa nimepangiwa Dar es Salaam kwenda kufundisha kama mwalimu. Ni ajira ya moja kwa moja kutoka serikalini. Unapewa ukiwa bado uko chuoni. Sasa ninaambiwa, sauti inaniambia acha masomo, nenda kanisani ukakae hapo, alafu hujui nini kinafuata. Nikapambana na hiyo sauti. Lakini bado Bwana ananiambia acha masomo. Nikamwambia sasa bado miezi mitatu nimalize masomo, niende kazini. Kwa nini niache tena muda wote huu nimesoma chuo cha ualimu? Lakini ile sauti inaendelea kuwa kubwa, na kwa sababu binafsi nimeweka kwamba Mungu ndiye wa kwanza katika kila kitu ninachofanya. Kwa hiyo nilianza kuwashirikisha wakati tuko Kasfeta chuoni, mwalimu wa Kasfeta akakataa kabisa. Akasema huyo Mungu gani? Kwa sababu una miezi michache. Kwa nini usisubiri umalize halafu ndio ufuate hilo la Mungu? Nikamwambia ila sikia, nikaenda kumuona mkuu wa chuo nikamweleza, akanifukuza chuo, nani, akanifukuza ofisini kwake. Sasa huyu ni kichawi. Kwa nini walinifukuza? Sisi wakati tunaenda chuoni ilikuwa ni ajira ya moja kwa moja serikalini. Tulikuwa na chuo karibia 300. Wakaanza kupunguzwa kwa sababu serikali ilikuwa haiwezi kuwahudumia wote. Kwa hiyo tukapunguzwa mpaka tukabakia 160. Sasa kuna watu waliondoka wakitamani kubaki chuo. Lakini sasa sisi tumebaki, halafu wewe una miezi michache halafu unaambiwa na Mungu uache. Lakini ni vitu ambavyo Mungu anakuletea kukupima, kujua kwamba utamtii yeye au utatii mazingira ambayo yanakuzunguka. Nilikuwa saa 2 usiku niliamua kuacha chuo, nika vifaa vilivyokuwa navyo nikawagaia wanachuo wenzangu, nikaambia mimi ndo basi. Sasa wewe unaachaje? Unaachaje ndani ya miezi michache tumefanya moku? Lakini sauti inaniambia. Kwa hiyo nikabeba godoro langu nikaenda kanisani. Nikamwambia mchungaji, nimeambiwa nije nikae kanisani. Kwa hiyo nikakaa pale kanisani, ndivyo nilivyoacha chuo. Lakini kama mwezi mmoja toka nilipoacha chuo, walikuja wamishonari kwenye ule mji ambao nilikuwepo, wakawaambia wachungaji, tunatafuta vijana wenye wito wa kumtumikia Mungu. Wale wamishonari wakanichukua, wakaja kunisomesha Arusha. Na kumbe ndicho Mungu alikuwa anakiandaa kwa ajili ya kunitumia kwa ajili ya mataifa mbalimbali, kuniunganisha na watu wakubwa ambao mimi sikuwa najua. Kwa hiyo ningeng'ang'ania kubaki chuoni, nisingekuwa hivi nilivyo. Ningekuwa nimepoteza kitu kikubwa sana. Lakini kwa sababu najifunza kumtanguliza Mungu kwanza katika kila jambo, litakupa faida kubwa sana. Kuna siri nyingi Mungu anazo, kama tukitii tutaona mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo hilo ni jambo la sita ambalo linasaidia, ni kwamba kiu na shauku yako ni nini? Kama ni Mungu, then nataka nikwambie hata majaribu yaje vipi hautaweza kufeli. Na jambo la mwisho la saba ambalo ningeweza kuelezea kwa siku ya leo limesaidia katika utumishi wangu mpaka kufika hapa, ni uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu. Mungu anasema. Mungu anaongea na sisi. Mungu sio kiziwi, sio bubu. Anasema njoni tusemezane. Anasema niite nami nitaitika. Sasa Mungu hatusemi tu anaongea kwa kuhisi. Mungu anaongea kwa uhalisi. Anaweza akaongea na wewe asubuhi, akaongea na wewe mchana, akaongea na wewe jioni, akaongea na wewe usiku. Kwa hiyo nimekuwa na kozi naifundisha njia 50 za kuanza kuongea na Mungu. Njia 50 anazotumia Mungu kuongea na wanadamu. Na hii kozi imekuwa inaandikwa kwenye gazeti la Jibu kwa toka mwaka jana, Na imekuwa faida kubwa kwa watu wengi kuelezea njia moja baada ya nyingine jinsi Mungu anavyoongea na watu. Mungu akiongea na wewe dakika 5 zina nguvu kuliko mahubiri ya wahubiri wote Tanzania. Tungekusanya mahubiri yetu kwa kurundikia, haifikii thamani ya dakika 5 za Mungu mwenyewe kuongea na wewe, kukusemesha. Wamsemesha Samson, Mungu anamsemesha Samueli, Samuel anaongea naye. Zile dakika ni zinakupa picha nzima ya maisha ya Samueli ya baadaye. Mungu anamsemesha Yusufu, zinampa faida kubwa ya maisha yake yajayo. Kwa hiyo mimi katika huduma yangu nimejifunza jinsi ya kumsikiliza Mungu na kumtii, hata kama ni gharama kubwa nitafanya. Kwa hiyo kwa mfano mwaka fulani aliniambia niende wakati anaambia niache kazi kwa sababu sasa ndo nije nikaingia kwenye huduma moja kwa moja. Nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nalipwa mshahara mkubwa zaidi ya milioni 2 kwa mwezi. Na Bwana akaniambia niache.
Wakati huo familia ilikuelewa kweli?
Kimsingi hamna mtu anakuelewa. Hamna mtu anakuelewa kwa sababu miaka hiyo mimi kazi ilikuwa imeniwezesha, nilikuwa na magari zaidi ya 10. Nilikuwa na haisi 2, nilikuwa na Noah, nilikuwa na Jeep. Maisha yanaenda vizuri. Halafu naambiwa uache kazi umtumikie, hujui sasa utaishije, utapataje mkate, familia itaishije. Lakini uzuri familia wamenifahamu.
Wakati huo umeshaoa?
Nimeoa. Nimeoa. Nimeacha juzi tu miaka kama 4 iliyopita. Nimeacha kama miaka 4 iliyopita. Sasa familia waliamini juu ya Mungu tunayemtumikia. Hajashindwa zaidi ya mshahara tunaopokea. Kwa ndipo niliamua kuacha kazi, nikaisikia, nikaitii ile sauti, nikaingia kwenye huduma. Sasa nilipoingia kwenye huduma nilikuwa na kama shilingi kama milioni 4 kwenye akaunti yangu ya benki. Sasa nikaambiwa nikahubiri nchi moja iko Afrika ya Magharibi. Sasa nikasema sasa nitoe hii hela maana hawakunitumia tiketi. Kwa hiyo nikasema ngoja nitoe hii hela nikate tiketi. Kwa hiyo nikakata tiketi ya kwenda.
Walikuita au
Walikuwa wamenialika? Walikuwa wamenialika. Sasa nikakata tiketi ya kwenda nikijua ya kurudi watanipatia. Sasa hapo Mungu anaanza kuonyesha kwamba wewe umekuja kwangu. Sasa hebu njoo tufanye hii shughuli tuone itakaaje. Sasa nimeenda uwanja wa ndege, tiketi ya kwenda nayo, ya kurudi sina. Kwenye ndege wananiambia lazima uwe na tiketi ya kurudi
ulikuwa na uhakika na safari yako?
ili kuwa na uhakika na safari yako. Kwa hiyo hauwezi kupanda ndege mpaka una tiketi ya kurudi. Sasa na mimi niko uwanja wa ndege na sina hela, na unaelewa uchumi wetu wa Kiafrika. Sasa nikiwa pale uwanja wa ndege nikawaza, sasa Roho Mungu unafanyaje? Na wewe umeniambia niende kule. Roho Mungu alichoniambia kwamba mpigie rafiki yako fulani. Kwa nikampigia rafiki yangu fulani, nikamwambia kwamba uwanja wa ndege hapa wananiambia lazima niwe na tiketi ya kurudi. Nasaidikaje hapa? Kwa hiyo yule rafiki yangu akasema hebu nipe kama dakika 30 hivi. Nikamwambia ndege itakuwa imeondoka bila, hata kama itakuwa imeondoka lakini at least ngoja nishughulikie tiketi yako ya kurudi, watakupa ndege nyingine. Kwa hiyo dakika 30 yule rafiki yangu, kumbe Mungu naye amemtumia, alimwambia kwamba nimekwama uwanja wa ndege. Kwa hiyo akakata tiketi moja kwa moja dola 900 kama 80 akanitumia. Kwa hiyo nikawa na tiketi ya kwenda na kurudi. Sasa ndio baadaye wakaniruhusu nikapanda ndege nyingine, nikawa nimeenda ile nchi. Sasa nimehubiri ile nchi, ilikuwa ni kongamano la siku 21. Nimehubiri, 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 nimehubiri. Sasa nikajua either wataweza kunisapoti ile tiketi yangu ya kurudi, at least familia ikapata faida. Siku ya 20 wanakuja wale watumishi. Kesho ndo namaliza siku ya 21 nirudi Tanzania. Wakasema bwana tusamee, watu hawajachanga, sadaka hazijawa vizuri. Kwa hiyo tuna dola 100 tu ambayo ni kama 230,000. Sasa tunaomba tu tupokelee hiyo hiyo ndio sadaka ambayo watu wamechanga. Sasa mimi naangalia nimetoa ile hela benki na nimeacha kazi, narudi nyumbani, watoto watakuwaje? Kwa hiyo moyo ulitaka kusononeka kidogo. Lakini Roho Mungu akaniambia maswali machache. Nani alikutuma kuja kuhubiri huko? Nikamwambia wewe hapo. Umehubiri hujahubiri? Nimehubiri. Watu wameokoka hawajaokoka? Wameokoka. Wameponywa hawajaponywa? Wameponywa. Kuna kingine unahitaji zaidi ya
Zaidi ya hicho nilichokutuma.
zaidi ya hichi ambacho ulikuwa umetuma kuja kukifanya? Umekifanya, ukifanya? Nimekifanya. Akaambia basi usiogope chochote, kesho hubiri halafu rudi Tanzania. Nikamwambia sawa, Roho Mtakatifu anitia moyo. Kesho Jumapili nikaenda kuhubiri kanisa moja la Pentecoste pale Maeneo ya Monrovia, nilikuwa nchi ya Liberia. Sasa nimeenda kuhubiri mchana, nimemaliza, nakuja kuangalia simu yangu, nakuta message. Rafiki yangu mmoja yule yule aliyenisaidia tiketi uwanja wa ndege amenitumia message ya bana, kuna watu wamefuatilia mahubiri yako na huduma yako unayofanya huko, wamenitumia sadaka kidogo kwa sababu najua niko karibu na wewe, nikutumie. Sasa hebu ukimaliza kuhubiri utaniambia nikutumie kwa namna gani. Huyo rafiki yangu. Sasa nasoma hiyo message, baadaye namuuliza yule rafiki yangu, hiyo sadaka kidogo amekupa shilingi ngapi? Anasema dola 10,000 ambayo ni karibia milioni 23. Sasa Mungu anaanza kunionyesha kwamba nimekuita unitumikie na hutalala njaa, mimi nitasimama na wewe. Kwa hiyo zile akatuma zile hela, ile ndege niliyopanda narudi Tanzania, niliwaambia nipeni hebu siti za nyuma
Ili uweze kuzihesabu.
ili nilale juu kabisa. Ile siti sio niende kwenye ndege imekaa hivi. Kwa hiyo nilienda siti za nyuma, kulikuwa hamna watu wengi ile ndege. Nikalala na mtafakari Mungu jinsi anavyoanza kunifariji, jinsi anavyoanza kunitia moyo. Kwa hiyo tumetoka hivyo, nikarudi nikiwa na furaha, amani, Mungu amenisaidia, nimetumika vizuri, lakini pia hajaniacha kama familia kuteseka na kuhangaika. Na Mungu anasema mna mtu alimkimbilia akaaibika. Sasa hiyo ni tukio mojawapo Mungu alianza kunionyesha kwamba mimi nimekuita, nataka unitumikie. Lakini tulipoanza kazi hapa, kuna wakati fulani sasa unajua umeanza kazi, umeanza huduma, umeanza kanisa, vitu vingi hamna na unafanyaje? Umetumia hapo, unaona hatuna harambee, hatuna mchango wote ambao umetumika kujenga hapo, uliona hiyo kanisa na ni kanisa kubwa. Lakini Mungu alisimama mwenyewe. Sasa wakati fulani nimetoa hela zote, nikauza gari zangu zile. Nimeuza gari karibia 7 kwa ajili ya kuanza kuimarisha hii kazi. Kwa nikauza gari 7, nikabakia na gari 4, lakini baadaye nikauza, sasa hivi nimebakia na kama gari 4 ndio zimebaki. Sasa njaa sasa ikaanza kuingia. Nikasema Mungu, adui anataka kama kunikumbusha kwamba wewe ungeacha kazi, ungekuwa na maisha mazuri. Yaani tayari Mungu ananionyesha. Sasa Mungu alimtuma mtu mmoja. Yule mtu alivyokuja akasema, Mungu ameniambia unapitia wakati fulani mgumu, lakini ameniambia nikupe sadaka ya upendo 2,500,000 kila siku kwa siku 10. Kwa siku 10 mfululizo. Hapa ndivyo sasa tulivyoanza hii kazi. Kwa hiyo asubuhi anatuma 2.5 milioni. Kesho tena anatuma 2.5 milioni. Kesho tena anatuma 2.5 milioni. Mungu anakuonyesha kwamba ule mshahara ambao wewe ulikuwa unaupata kwa mwezi, mimi naweza nikakupa kwa siku moja na zaidi. Kwa hiyo usiwe na hofu, usiwe na mashaka na mimi. Kwa hiyo kwa siku 10 akawa yule mtu amenipa milioni 25 ambao ningekuwa kazini singeweza, ningepata sijui kwa miaka mingi sana. Miaka mingi sana ingesaidia kupata hiyo fedha. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tulivyoanza kutumika na mpaka sasa tunamtumikia. Ni miujiza juu ya miujiza, kwa sababu uko na Mungu, umesimama na yeye, anakuonyesha fanya hili, fanya hili, nenda hili. Kwa hiyo ndivyo ambavyo Mungu ametupigania mpaka hapa tulipofika.
Hongera sana. Kuna mtu ambaye hawezi kuelewa kazi unaosema kwamba umekuja hapa mwaka gani na haya yanayoonekana sasa hivi ni ya muda gani mpaka kufika sasa hivi?
Kimsingi sisi tuna mwaka mmoja.
Mwaka mmoja haya yote yamefanyika.
Haya yote unaona hapa tuna mwaka mmoja, na tuliona pia tujenge nyumba hii hapa karibu na eneo la kanisa, na ili kanisa pia tumelijenga, lakini pia Mungu akatusaidia. Wakati tumeanza nilikuwa na kodi vyombo kwa siku 30 kwa imani, sikuwa na hela sababu ndio wakati nimeanza. Vyombo tulikuwa nalipa 250,000 kwa siku. Viti sikuwa na kiti hata kimoja wakati tunaanza. Kiti kimoja nilikuwa nalipa 250. Kwa tumeanza tukiwa mimi na mke wangu na watoto wetu, tukatangaza kongamano la siku 30 ya maombi na maombezi na watu kufunguliwa, bila kujua tutapata wapi vyombo, maana viti vinadaiwa, vyombo vinadaiwa. Lakini tukaendelea na huo mfungo wa siku 30. Ndani ya siku 30 Mungu alichofanya, alimuinua mtu mmoja. Yule mtu akasema, nimeambiwa nikununulie vyombo. Akaninunulia vyombo vya mziki vya kuanzia. Mwingine Akasema Mungu ameniambia nikununulie viti. Akaninunulia viti vyote hivyo ambavyo umeviona. Mtu mmoja viti zaidi ya 200 na kitu alinunua mtu mmoja. Kwa hiyo tulipomaliza yale maombi ya siku 30, mwezi uliofuata tukawa tayari tuna vyombo vya kwetu, tukawa tayari tuna viti vya kwetu. Mungu akawa ameondoa ile stress na msongo wa kulipa kila siku kwa gharama zile zote. Na ndani ya hizo siku 30 Mungu akawa amefungua mlango, tukawa tumepata wapiga vyombo, tukawa tumepata waimbaji, tukawa tumepata kwaya. Kwa hiyo Mungu akawa amesimama mwenyewe kwa ajili ya kuipigania kazi yake mwenyewe. Kwa hiyo mpaka sasa imeenda na mpaka hapa tumefika sasa, tuna vyombo vya kutosha kabisa na tuna maandalizi ya mikutano 50 hapa Arusha kuanzia mwezi wa 6. Kila kata tunataka tumpeleke Yesu Kristo kama agizo kuu
Mikutano 50 ndani ya huu mwaka.
ndani ya hii miezi 6 iliyobaki. Yeah. Sisi tunataka twende tukawahubiri watu Injili.
Mmepanga kuifanyaje ndani ya hii miezi iliyobaki ni michache?
Tunahubiri mikutano mitatu kwa wiki. Siku mbili, siku mbili eneo moja, siku mbili eneo lingine, siku mbili eneo lingine. Jumapili tunakuwa kanisani, tunamwabudu Mungu. Jumatatu tunaanza ziara tena kwenda kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo ndiyo mikutano ambavyo tumepanga ya kuifanya. Sasa tulikuwa tunasubiria tuhakikishe tuna vyombo, tuna gari ya kutembea nayo na tayari gari tumeshapata. Kwa hiyo hapo ni kupakia vyombo, tumeshanunua generator, tuna generator kubwa na tuna generator ndogo, zote mbili tunazo. Kwa hiyo kila kitu sasa kimekamilika, ni kazi ya watu kwenda kuhubiri. Na kwa mwaka huu mzima nilikuwa naandaa watendakazi, watu watakaoweza kuhubiri, watu watakaoweza kushuhudia, na mpaka sasa tuna watendakazi zaidi ya 50 ambao wanaweza wakahubiri, wanaweza wakafanya kazi. Lakini pia ndani ya mwaka mmoja Mungu ametuwezesha, tuko na chuo cha Biblia hapa, wako na chuo wanasoma diploma ya Biblia na ya theolojia, na wako karibia wanachuo zaidi ya 27 ambao wanasoma hapa hapa.
Hapa hapa.
Lakini ndani ya mwaka huu tumejenga madarasa kama 4 ya shule na tumeanza na watoto tayari wako ambao kama mmewaona pale wanaendelea kusoma. Na tunaongoza sasa hivi tunaongeza madarasa mengine kwa sababu tunatamani pia kuihudumia jamii yetu ambayo inatuzunguka hapa. Mimi ni mwalimu, mke wangu ni mwalimu. Sasa tunatamani fani yetu ya ualimu isiishie, hebu itumike pia kwa ajili ya kuwasaidia watu walioko. Kwa hiyo tumeanzisha shule ya nursery ambayo inaitwa Revival Nursery School.
Maono yenu hapa haswa ni nini?
Maono makubwa sisi tulio nayo hapa ni kuandaa watendakazi. Biblia inasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Hatuko kwa ajili ya kuandaa washirika. Sisi tupo tayari ya kuwabadilisha waliookoka wawe watendakazi, kuwabadilisha waliomkimbilia Yesu wawe watendakazi. Kesho na kesho kutwa Mungu awaite kwenda kuhubiri, kwenda kufanya kazi mbalimbali. Na hicho ambacho kimeonekana tofauti kidogo na sisi toka tumeanza kanisa hapa. Kwa sababu mimi nina ziara nyingi sana. Wakati fulani naenda kuhubiri nchi 10 ndani ya mwaka. Wakati fulani nilikuwa na ziara nchi 20 ndani ya mwaka mmoja. Sasa naweza nikawe sipo hapa ndani ya miezi miwili, sipo hapa ndani ya miezi mitatu, niko kwenye ziara. Lakini wale watendakazi wanaweza wakasimama, wakahubiri, wakafundisha, wakafuatilia uongofu wapya, wakafanya hiki, wakafanya kile, na kazi ya Mungu ikaendelea. Kwa hiyo sitaki mimi peke yangu ndio shujaa. Nataka kila mshirika awe shujaa. Biblia inasema mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo maana yake kanisa zima linatakiwa libadilishwe kuwa shule. Kwa lugha hiyo ya Yesu kwamba mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Maana watu wote waliookoka wanapaswa wawe wanafunzi, wafundishwe, wakulie wokovu, kesho na kesho kutwa waweze kutoa pepo, waweze kuombea wenye kansa wakapona, wakaombea vichaa wakafungua hivi. Kwa kanisa zima likibadilishwa hivyo, watu wote wakawa na uwezo wa kuhubiri, wakawa na uwezo wa kufundisha, wakawa na uwezo wa kuomba, wakawa na uwezo wa kutoa pepo, wakawa na uwezo wa kuwafungua watu waliofungwa kwenye vifungo mbalimbali, wote wakawa wamebadilishwa namna hiyo. Nafikiri kazi itakuwa rahisi sana. Kwa hiyo hapa tunaandaa, umeona tuna bendera, tunakuwa tumeweka bendera nyingi kwenye eneo la kanisa kwa sababu uhitaji ni mkubwa sana duniani kuliko ambavyo sisi tunafahamu. Wengi wetu tumejifunga kwenye zile kuta nne za kanisa. Kwa hiyo tunajua kwa nini Yesu asirudi? Lakini kimsingi asilimia kubwa ya watu walioko duniani hawajaokoka. Kwa rekodi za World Mission walikuwa wanatoa rekodi kwamba labda tuko kama bilioni 7 watu duniani sasa hivi. Lakini kati ya bilioni 7 Wakristo wote, changanya madhehebu yote, tuko kama 2.5 bilioni.
Tuna kama 2.5 bilioni. Kwa hiyo tuna watu kama bilioni zaidi ya 4 ambao hawamjui Yesu. Ziko nchi mimi nimeenda kuhubiri kama Pakistan, asilimia 98 ni Waislamu. Wakristo na madhehebu mengine ni asilimia 2. Bangladesh asilimia karibia 97 ni watu Waislamu. Asilimia kama 3 hivi ndio Wakristo na madhehebu mengine. Ziko nchi zingine ambazo 100% ni Muslim kwa idadi kubwa ya watu walioko kwenye maeneo yale. Kwa hiyo tuna eneo kubwa la watu hawajafikiwa na Injili. Sasa kazi yetu sisi sio kumwandaa mshirika akae hapo mwaka wa kwanza yuko hapo hawezi kuhubiri, hawezi kutoa pepo, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita yuko hapo anafanya. Lengo wewe njoo hapa ukae na sisi tukuandae, baada ya miaka miwili mitatu ufike kwenye kiwango cha wewe mwenyewe kumjua Kristo, nenda kawaendee mataifa kule, nenda kahubiri Injili. Hiyo ndio lengo letu. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaamini tutazalisha wamishonari watakao kwenda Asia, watakao kwenda Europe. Nilienda kuhubiri Europe miaka kadhaa iliyopita, nilikuwa nchi ya Denmark na Sweden. Usiku wa manane niliamshwa na malaika akanionyesha miamba mingi sana kwenye mitaa. Sasa nikawa namuuliza yule malaika, walikuwa kama malaika watatu hivi. Sasa hii miamba ni kwa ajili ya nini? Wale malaika wakaniambia hii miamba inaonyesha ugumu wa watu walioko bara la Ulaya katika kumpokea Kristo Yesu. Watu wengi wamemwacha, watu wengi hawaipokei Injili, watu wengi wameona masuala ya Injili, masuala ya kanisani ni masuala ya kawaida. Siku chache baadaye nikaanza kutembelea makanisa kadhaa ambayo yamebadilishwa kuwa maktaba, library, mengine yamebadilishwa kuwa makumbusho, nikawa natembelea. Sasa wale malaika wakawa na vitu kama vyekundu, wakawa wanapiga kwenye ile miamba. Sasa nikauliza hii mnapiga nini? Wakasema hii ni baruti. Na walivyokuwa wanapiga ile miamba inayeyuka. Kwa hiyo wakaniambia inatakiwa bara la Ulaya livamiwe na watumishi wa mishonari ambao wana nguvu ya Mungu kama ile baruti inavyopasua ile miamba. Bado kuna tumaini kuokoa bara la Ulaya. Hata kama wamekuwa wagumu, watu hawaendi kanisani, lakini Mungu atainua wamishonari, atainua watumishi ambao wana nguvu ya kutosha, ambao wakiingia lile bara wataweza kupasua ile miamba ambao ni mioyo migumu ya watu wa Europe, na hatimaye wataikubali Injili. Kwa hiyo tunahitaji kuandaa watumishi wa namna hiyo ambao wanaweza kwenda kimataifa wakafanya kazi ya Mungu kwa viwango vikubwa. Ndio lengo letu kubwa hapa, na sio hata kumng'ang'ania mtu au kubaki naye hapa, hapana. Hapa.
Hongereni sana. Natamani pia kufahamu umeshatembea nchi ngapi mpaka sasa hivi, na labda pengine utuambie changamoto hasa unazokutana nazo kwenye zile nchi ambazo umeshazipitia kwenda kuhubiri Injili.
Mpaka sasa nimekuwa zaidi ya nchi 44 duniani. Nimekuwa bara la Asia, nimekuwa bara la Ulaya, nimekuwa nchi nyingi za Afrika, lakini pia nimezunguka Amerika. Changamoto kati ya nchi na nchi zinatofautiana kulingana na hali ya kiroho ya lile taifa. Ziko nchi ambazo ukiingia hali ya kiroho iko nyepesi, maanake watu wameomba sana, watu wamemtafuta Mungu sana, wamevunja lile giza ambalo lilikuwa kwenye ile taifa, unakuwa na uamsho na wepesi kidogo. Lakini ziko nchi zingine ambazo ukiingia unahisi giza toka unafika mpakani, toka ukiwa bado uko kwenye ndege, unaanza kuhisi uzito ulioko kwenye lile taifa. Kwa hiyo unapoingia, uzuri wa Mungu anavyofanya kazi, palipo na upinzani mkali ndipo anapoleta jeshi kubwa, ndipo anapoweka nguvu kubwa, ndipo anapojitukuza zaidi. Kwa hiyo kuna nchi unaenda ni kama vile Paulo alivyoenda kwenye miji kama ya Korinto na sehemu zingine, akaenda mji mmoja akakuta umeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Maana yake watu walikuwa wapagani kabisa. Miji kama ya Efeso watu walikuwa wanaabudu miungu yule Mungu Artemi. Kwa hiyo utakuta nchi ziko za namna hiyo. Kwa hiyo kuna mataifa ambayo nimekwenda, kwa mfano taifa kama la Pakistani, wanamhitaji Mungu, wanahitaji wamishonari, wana kiu, wana njaa, wana shauku, lakini watu wanaogopa kwenda. Lakini kuna amani sasa hivi na ni vizuri watu wakapata mwamko wa kwenda kuhubiri, kwa sababu bado kuna watu Yesu aliwafia msalabani kule. Kwa hiyo tusiogope upinzani wowote ule ambao unaweza kuwepo. Nakumbuka wakati fulani niko Pakistani, nikiwa niko kwenye mji wa Islamabad ambao ni mji mkuu. Ni mahali ambako kwa mara ya pili nafikiri niliona majeshi ya malaika wametanda juu ya anga. Kwa sababu nilikuwa na hofu. Nilijua nitaondolewa. Nilijua nitakufa. Sababu ya kukuwa na ubalozi, hakuna mtu ambaye atakujua, hakuna mahali utakimbilia, hakuna ubalozi wa Tanzania kule. Lakini niliona jeshi la malaika wametanda juu ya anga maelfu, afu sauti inaniambia hubiri Injili.
Tuko pamoja na wewe. Kwa hiyo maeneo ambayo tunaona ni yana vita na upinzani mkali, utakapojitoa ukapiga hatua kwenda, ndio utamuona Mungu. Lakini ukikaa nyumbani hauwezi kumuona Mungu kwa viwango hivyo. Biblia inasema tazama ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao habari njema. Kwa hiyo kupeleka habari njema, kumhubiri Yesu hata kwenye maeneo magumu. Na sisi tunatamani kwenda Asia. Bado Asia sisi tunaitamani. Tunawasiliana na wachungaji wa Asia. Wakati fulani tulikuwa tunawaza tukaweke kituo cha uamsho nchi moja inaitwa Azerbaijan. Azerbaijan inapakana na Iran, Afghanistan na Pakistan. Iko hapo. Kwa hiyo natamani pale tukaweke kituo cha uamsho pale cha kuandaa watendakazi, kuandaa wahubiri ambao Bwana Yesu atawatumia kwa ajili ya kufikia yale mataifa. Yeah, kwa hiyo ndio kazi kubwa ambayo Mungu ametupa.
Mlipoanza mlikuwa na washirika wangapi na sasa hivi mpaka kufikia sasa hivi mmeshafika washirika wangapi?
Ni swali zuri. Kimsingi sisi hapa tumeanza tukiwa watu kama watatu.
Watatu kwa maana ya familia,
Hii familia ilikuwa mimi, mke wangu, lakini pia mtu mwingine ambaye tulikuwa naye alikuwa ni cameraman. Basi. Mtu wa kupiga picha basi ndo tulikuwa naye. Kwa hiyo hao ndio tulianza. Lakini tulipoanza Mungu akaanza kuleta watu wanaokoka kila Jumapili. Kila Jumapili watu wanaokoka. Watu wengi tulio nao hapa ni wapya. Na ndio maana niliamua kujenga kisima cha kubatiza. Kwa sababu hapa sasa hivi tunapoanza hii mikutano 50, kila Jumamosi tunabatiza. Kila Jumamosi tunabatiza. Kwa hiyo hatujafanya mikutano zaidi ya nguvu ya Mungu iliyoko kanisani. Watu wanamuona Mungu, watu wanaletwa kutoka Mwanza, wanaponywa hapa, watu wanaletwa kutoka Moshi, wanaponywa, watu wanaletwa kutoka Manyara, wanaponywa, watu wanaletwa kutoka Dodoma, kutoka Morogoro, wanakuja hapa, wanaombewa, wanapona, wana kansa, wengine wanaletwa hapa hawezi kupata mimba, Mungu amewafungua. Wengine wameletwa hapa wakiwa na wamerushiwa roho za mauti, wako hospitali, wanakaribia, wamefanyiwa operation ya kwanza, ya pili, wakaletwa hapa, bado Mungu akafuta kabisa. Kuna vichaa wameletwa hapa, wanafunguliwa. Hayo ndio matendo ya mitume. Hayo ndio matendo ambayo Yesu anasema na ishara hizi zitafuatana. Wasipoona ishara hawezi kuamini. Kwa hiyo nguvu ya Mungu iliyoko hapa kila Jumapili hapa ni moto. Ni moto, ni nguvu za Roho Mtakatifu, ni mripuko, ni utukufu sio kwa kawaida ambao unajidhihirisha hapa. Alafu wengi wanaonifuatilia Facebook wamekuwa wakiona tumekuwa tukirusha baadhi ya klipu na Mungu akaanza kuokoa watu kama nilivyosema, mpaka sasa tuko zaidi ya watu 200 ndani ya mwaka mmoja,
tofauti na watoto.
tofauti na watoto.
Hongereni sana.
Kabisa kabisa. Na tuko pia na wachungaji wasaidizi kama zaidi ya 10 sasa ambao tuko nao, tunatumika nao zaidi ya 10 ambao tuko nao.
Ambao uko nao na unatumika nao.
Kwa hiyo tunaona Mungu anatusaidia, tunaendelea vizuri. Amen, amen.
Hongera kwa utumishi mkubwa, Mungu akubariki pia. Na mtazamaji, ni mchungaji ambaye anamtumikia Mungu hapa maeneo ya Njiro kama ambavyo umemsikia. Kazi kubwa na matendo makubwa ambayo Mungu pia amekuwa akitenda kwenye utumishi wake, lakini pia ni mmoja wa watu ambao Mungu amemwokoa akiwa kijana mdogo, tuseme ni mtoto, lakini ametembea na Mungu kwa utakatifu, na ambavyo umesikia pia akisema mpaka amefikia hapa, njia alizozipitia kutembea na Mungu, kuishi maisha matakatifu. Lakini pia walianza watatu mpaka kufikia sasa hivi umesikia idadi kubwa ya watu 200, maono makubwa alionayo na mengine ambayo Mungu ametenda katikati yao. Lakini tunatamani sasa kusikia shuhuda za matendo makubwa ambayo Mungu ameyatenda katika huduma yake na utumishi wake. Kwa hiyo utasikia amezungumzia pia kwenye kipengele cha malaika, tutatamani kusikia pia namna ambavyo Mungu amekuwa akizungumza naye, akitembea naye kwenye upande huo wa malaika. Lakini pia atatuambia shuhuda nyingine pia ambazo Mungu amekuwa akitenda katika huduma na utumishi wake. Kwa hiyo mtazamaji, basi twende mapumziko mafupi na baada ya hapo tutarejea kwa ajili ya shuhuda hizo za matendo makuu ya Mungu.
Unaangalia NYTV. Karibu sana, vipindi ni vingi, bandika bandoa. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri. Ni wapi? Ni NYTV. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Saa ya Uamsho ni kipindi kimojawapo, lakini pia tuna kipindi kizuri cha mahusiano. Tutakuwa na walimu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Sio hivyo tu, tuna kipindi kizuri kinachoitwa Story na NYTV, kina mafundisho mazuri ndani yake, lakini pia tuna kipindi cha afya ya mwanao. Hapa tutazungumzia mambo yote ya afya za watoto mpaka watu wazima na tiba yake. Lakini kama haitoshi, kuna vipindi maalum vinakuja kwa umaalumu wake. Ni wapi? Ni NYTV. Huja subscribe, fanya hivyo sasa, weka notification. Kazi ya vipindi tuachie sisi. NYTV, kituo bora cha matangazo.